Ni maneno ya wanachuoni au maneno ya watu wenye hikma. Wanasemaje? Wanasema mwenye kutaka dunia atafute nini? Elimu. Mwenye kutaka akhera atafute nini? Elimu. Mwenye kutaka vitu vyote hivyo viwili basi ashikamane na utafutaji wa elimu. Maanake elimu ndo jambo la kwanza kuliko hata kutafuta mali. Ukitaka dunia tafuta elimu, ukitaka akhera tafuta elimu, ukitaka vyote viwili tafuta elimu. Na wale ambao wanamcha Mungu na wanamjua Mungu ni watu wa elimu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hakuna watu wanaomwogopa zaidi Mungu. Innama maana yake hakiingii chochote isipokuwa anaingia hawa. Nani? Watu wa elimu na wenye elimu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, hata kumlingania umlingania nini? Ala basira. Basira manake ni elimu, ni ujuzi, hata kama utataka kulingania. Kwa hivyo ndugu zangu, suala la elimu ni suala zito katika Uislamu, ni suala lililopewa kipaumbele katika Uislamu, si suala la kutafuta mali, kutafuta jambo jingine, ni elimu. Yote yatakuja baada ya kupata elimu. Kama una mali huna elimu, mwenyewe hupati ile taladhudhi ya mali yako, huipati. Maana kuna mambo utahitaji usaidiwe, ufanyiwe, usimamiwe. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya kadhi mkuu na kwa niaba ya uongozi wa mahakama ya kadhi, maana yeye ndio kiongozi wetu, napenda kusisitiza suala tutafuteni elimu na wala tusichague wala tusibague. Elimu zote ni zetu. Tunadanganywa huko nje, tunaambiwa nyie bwana ni watu wa msahafu tu, hamuhusiki na, kwani haya yote yanayofanyika duniani, elimu yote inayotoka duniani, chanzo chake na masdari yake ni msahafu. Kwa hivyo sisi ni ahaku, anasema alhikmatu dhalatul mumin, popote utapoikuta ichukue. Hikma ni elimu, maana yake tusichague kemi tusome, physics tusome. Mimi nakumbuka wakati ninasoma chuo cha Kiislamu, wanafunzi bora wanaokwenda Lumumba, wanaokwenda chuo kikuu walikuwa wanatokea chuo cha Kiislamu. Kilikuwa chuo kimesheheni watu ambao wana uwezo wa hali ya juu, kwa sababu leo tumeletewa tuition hizi, mnisamehe nikisema hivyo. Tuition chanzo chake hasa ni kutubabaisha. Kweli nakwambia, chanzo chake ni kutubabaisha. Maana yake zinatubabaisha vipi? Watoto wakifika darasa la 7 au form 2, mtoto hana nafasi ya kwenda chuoni, anakwambia tuition asubuhi, jioni, usiku, atakwenda chuoni saa ngapi mtoto huyu? Wengine akiwemo mwanangu, kufika darasa la 7 anasema mimi sasa hivi nafasi yangu ndogo sana kwenda chuoni, nataka niende michipuo. Ni kwa nini ikae kwa hivi? Imebainika na imejulikana kwamba watoto wanaoanza kusoma madrasa, wanaoanzia madrasa wakasoma madrasa kabla ya kwenda skuli, hawa ndo watoto wanakuwa mabesti skuli.
Naitwa Dr. Mohamed Same, mkuu wa chuo cha Kiislamu Zanzibar. Naam, chuo cha Kiislamu kama ni chuo kama vilivyo vyuo vingine vina mtaala wake, lakini miongoni mwa mitaala ya chuo cha Kiislamu ni somo la Qur'ani lipo, yani Qur'ani ipo. Kwa hiyo ikiwa hiki ni chuo cha Kiislamu, tuliona kwamba ipo haja kubwa mwalimu ambaye anasomea hapa walimu basi awe ana sehemu fulani ya Qur'ani ameihifadhi, ili atakapoenda kusomesha katika skuli za msingi basi pia awe ni mtaalamu kwamba tunamleta mwalimu anajua kusomesha dini, anajua kusomesha Qur'ani, anajua kusomesha physics, lakini Qur'ani ameihifadhi.
Ushiriki wa wanawake katika mashindano ulikuwa ni mdogo kwa sababu ni ndo kwanza mara ya kwanza tunaanza, lakini inshallah mambo mwakani. Mwaka huu tumeshiriki sisi tu cha Kiislamu na ndio maana mkaona bado ni kidogo, na maandalizi pia yalikuwa sivyo vile tulivyokusudia, ndio maana wakaa kidogo. Lakini mwakani inshallah wapo kama 30 wanafunzi ambao wako tayari na walikuwa tayari, lakini maandalizi yalikuwa kwa ajili ya wanaume tu. Kwa kuanzia tuangalie vipi tutaenda ili mwakani tuendelee inshallah. Wajitokeze, hizi ndio fursa, kwa sababu kujitokeza kwao katika kusoma Qur'an, hasa ukizingatia Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanawake ndio mamama, wanawake ndio walezi, wanawake ndio hao wanaume wasingekuwa na nguvu na njia kama hawakulelewa na mama zao. Kwa hiyo tukiwaandaa watoto wa kike toka wadogo, wakajua Qur'ani, wakajua maadili, wakajua nini Mungu anataka, tutaimarisha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, unapomuelimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii nzima.
Jina anaitwa Isa Hamisi Muhammad, natokea katika kisiwa cha Pemba, katika chuo cha Kiislamu Pemba. Ni mshiriki katika washiriki walioshiriki katika mashindano ya tahfidhi ya juzuu 5 katika chuo hichi cha Kiislamu Unguja. Niseme tu labda katika sala hili la tahfidhi ni sala ambalo jamii ya watu wengi wanaliona ni jambo zito, pamoja na kuwa si jambo zito, bali ni jambo la kuweza kujitolea kinafsi, ukajikubalisha kwamba nataka kufanya kazi ya kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mimi ambaye ni mzungumzaji nimeanza kufanya kazi hii au jambo hili la kuhifadhi kitabu cha Allah hadi kufikia saizi nina juzuu 7 nilizozihifadhi mwaka juzi tu, baada ya kuanza form 5 ndio nimeanza kuhifadhi kiujumla takriban. Kwa hiyo nionyeshe tu kwamba si jambo kubwa wala si jambo gumu kama tunavyofikiria baadhi ya wengine, kwani hata watoto wadogo wanahifadhi hata juzuu 30, 20. Kwa na sisi tusiwe nyuma na tusihesabu kwamba ni jambo zito wala jambo gumu, bali tuone ni jambo la kujitolea, ukataka tu nafsi yako kuweza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni mshiriki wa juzuu 20, natokea katika chuo cha Kiislamu Unguja. Nawapa ujumbe wale ambao hawataki kujiunga katika mashindano ya Qur'an, na hapana sawa kwamba na wao wajiunge, kwa sababu swala hili ni lengo, ni ahadi ya Allah. Amesema katika Qur'an Karim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi ndio tutakaohifadhi kwa ukumbusho ambao ni Qur'an Karim, na sisi ndio tutakaoulinda.
Nawashauri wanafunzi wenzangu waweze kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu katika maisha yetu, na pia Qur'ani inaweza kutusaidia kutuingiza peponi, na tunatakiwa tuihifadhi na tusidharau ili tusiweze kuisahau.